Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula kwenye page yake ya Instagram. Naona ameamua kurusha vichambo, ameamua kurusha maneno kwenda kwa watu wote ambao wanamwombea mabaya. Paula kama Paula, the real Paula akijiita hivyo. Pisi mrembo wa MARIOO, mwanamke ambaye kwa sasa wanasema kwamba kameshakuwa sasa, kamekuwa kakubwa. Kwa hiyo mkaache tu, kaenjoy, kaacheni kale bata. Na hapa ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, inaonyesha iko Sandton, Gauteng, ni South Africa, ambako pia mamake ambaye ni Kajala Masanja aliweza kuposti video juzi kati akiwa kule South Africa, naye pia Paula yuko huko South Africa. Ni Sandton, Gauteng. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mtoto anaenjoy huko aliko, mtoto anakula bata huko aliko. Ndio maana alikwambia kwamba alisema kwamba amemisi mwanaume wake, kumbe alikuwa yuko mbali. Inaonekana pia sasa hivi pesa inapatikana, ndio maana luti zinakuwa ni nyingi kweli kweli, luti zinakuwa ni nyingi yeye na mamake. Inaonekana Zamaradi anawalipa vizuri, ndio maana wanaenjoy, wanakula bata. Lakini pia MARIOO anatunza kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Yuko vizuri sana kikweli. Na watu naona taratibu zile issue za kumwambia kwamba mara uko hivi mara uko vile zinazidi kupungua taratibu. Wana wameshaanza kumzoea, wanaona ni kawaida, hawamsemi tena, hawamwongei kwa mabaya, vitu kama hivyo. Mambo ni mazuri na anaenjoy kwa kweli. Sasa ameweza kuposti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Hem, tuangalie kwanza Paula, halafu tuone pia alichokiandika hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo video. Kama unataka kuangalia, unamuona Paula kama Paula akiwa anaenjoy kweli kweli. Lakini pia akaja akasema kwamba mnaniombea mabaya hamjui kuomba mbwa nyie. Nyie watu ambao mnaniombea mabaya hamjui kuomba umbwa nyie. Kwa maana yake wale wote kama si ni Team Fahyvanny wanaomwombea vibaya, mnaombea si nini nini, Paula anakuambia kwamba hamjui kuomba umbwa nyie. Kama ni Fahyma anamwombea mabaya Paula, haujui kuomba Fahyma, umbwa wewe. Si kauli yangu jamani, ni kauli ambayo kaitoa Paula kwenye page yake ya Instagram. Amepost hapa ni memes, lakini ametukana wale wote ambao wanamwombea mabaya. Yaani kama kila siku unakaa unafunga na kusali, unamwombea Paula afeli, mara achike, mara Paula si afanye nini, anakwambia wewe ni umbwa, haujui kuomba vizuri. Karudie maombi, wewe ni umbwa tu kama umbwa wengine. Nenda karudie kuomba. Maana mnajaribu kuomba mkizani mimi nitafeli kwa mambo yangu, lakini Mungu kasimama upande wangu. Endeleeni kufanya hivyo. Endeleeni kujidanganya, mnanikomoa mimi. Mimi niko pale pale, nimesimama imara. Nimesimama kama mlima Sayuni. Niko naonyesha mimi ni bora kuliko ninyi. Endeleeni kuumia, mtaumia mpaka mwisho. Huyo anaitwa Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja. Waeleza kwamba kwa hiyo sisi wote ambao tunakuambia mabaya tumeshakuwa umbwa, si ndio? Haya bana, wewe ambaye ni sokwe, endelea kujikuta ni special, endelea kujikuta unajua kila kitu, lakini huna uzuri wowote na wewe. Tukwambie tu labda kwamba kama unajiona wewe ni special sana, endelea kujikuta special, lakini hauna special wowote, na wewe mwenyewe ni hivyo hivyo kama ulivyotuita sisi. Wasa kwamba hivi huyu mtoto amefikia mpaka hatua kutuita sisi ni umbwa. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli?
Maana hizi ni dharau za hali ya juu. Huwezi kuniita mimi umbwa hata siku moja. Anasema kwamba sisi sote ni nini? Hapo umezingua we mtoto. Mimi nakuona, nilikuwa nakuheshimu na kuona ni mtoto mdogo mwenye akili, lakini sasa mnavuka mipaka. Kwa hiyo maana yake wale wote waliochukia inaonekana ni wale watu ambao wanamwombea vibaya. Unasema kila siku unafanya nisijute kukushabikia pia wangu, unapendwa na mimi sana, nakupenda kweli kweli. Unasema Paula is loved right now, amependwa kweli kweli. Rayvanny mpaka sasa hivi anatamani angerudi kwa huyu mwanamke, lakini time ndo haimruhusu tena. Waambie hao wabaya yawakute kwanza wao jamani, tafuteni hela, wivu utawaua. Mnashindana na mtoto mdogo, mtoto ambaye mnamzidi kila kitu, mtoto ambaye hawezi. Wasema wanaomba huku wanawaza ukifanikiwa itakuwaje. Ndio maana dua zao za mafanikio hazinatiki. Yaani wewe unazidi kuumiza hawa watu. Kuambia mabaya wote, mimi naamini wanafeli kabisa. Wasema kwamba sweetheart, kipenzi changu mimi nakupenda sana. Wanasema kwamba Paula kama Paula kwenye ubora wake, so beautiful. Wanasema kwamba jamani ni mrembo mwanamke huyu. Wanasema kwamba the only beautiful of Tanzania. Wewe ndio mwanamke mzuri Tanzania nzima, hakuna mwingine kama wewe. Wanasema kwamba wewe Paula nakupenda sana, nakupenda mno. Yaani napata furaha kweli kweli pale ambapo nakuona wewe upo na furaha. Wanasema so beautiful dada Paula, nakupenda sana. Wanasema baby beauty, mrembo wa Kajala, enjoy your day, kipenzi changu. Yaani nakupenda hadi nagombana na watu wakikusema vibaya. Yaani Paula, mimi kikweli naomba tu niwe chawa wako, trust me, tutafika mbali. Kwamba huyu anampenda Paula hadi akisikia watu wanamzungumzia Paula vibaya, basi anajisikia vibaya kweli kweli, anatamani kurusha ngumi. Kuna watu wamekaa wanatamani Paula acheni, kwamba kuna watu wamekaa wanamtamani Paula, acheni uzinzi, tunzeni wapenzi wenu wafananie kama Paula. Maana Paula ni wa kawaida sana, sio kwamba ni mzuri kivile, ni wa kawaida sana. Sema tu kajitunza na mwanaume wake anajua kumtunza vizuri, that's why anaonekana yuko hivyo. Ila nyie sasa wivu umewajaa, mnatamani mtoke na Paula mtoto mdogo. Mtoto mdogo si mtoto mdogo, huyu ni mkubwa. Wanasema jamani, nakupenda we mtoto, nakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuja kisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comment ili kuendelea kuenjoy na info zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.